Ni Agosti 15 mwaka 2022. Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako udukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shekhani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndo mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tunaanza udukuzi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo, miradi ya bilioni 331 kuboresha usafiri, Samia agiza TARURA ibadilike, ataka usimamizi thamani ya fedha. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Samia aeleza masharti vituo vya mafuta vijijini, serikali yaelekeza bilioni 100 zinavyopunguza bei ya nishati hiyo. Habari ni katika ukurasa wa 3. Ubunifu SGR kuongeza mvuto ufanisi, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo ni maandalizi sensa yafikia asilimia 95, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika sera zaivutia Urusi uwekezaji biashara, habari ni katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango ahimiza mazoezi kuepuka ugonjwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maboresho TPA yapaisha shehena, habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, kwa gazeti Habari Leo likiandika wafanyabiashara wafa wakienda mnadani, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni ukatili, watoto wamzika baba yao mzazi akiwa hai wakimtuhumu ushirikina, kaburi lafukuliwa akutwa amefariki, mkuu wa wilaya afunguka. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika siasa sarakasi bado zaendelea, NCCR mageuzi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia atoa msimamo mikataba ya bilioni 331 ikisainiwa, habari ni katika ukurasa wa 2. Gazeti hili limeandika ajali ya ua watatu ya jeruhi wengine 36, habari katika ukurasa wa 2. Diwani aishi sokoni miaka 48, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti Mwananchi limeandika uchifu waigawa jamii Ludewa, habari katika ukurasa wa 23. Uchaguzi Kenya mbivu mbichi, urais Kenya ndani ya saa 48, habari ni katika ukurasa wa 6 na ukurasa wa 7 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika simu inavyokuwa mbadala wa funguo, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo, Samia, hiki ndicho kipaumbele changu, asema hii siyo Tanzania tunayoitaka, twendeni tukajenge. TARURA yapewa jukumu, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wachimba miamba utafuta maji, habari inaendelea katika ukurasa wa 2. TFRA yatoa orodha vituo vya mawakala ruzuku mbolea, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni REA kuwa mdhamini mkopo wa bilioni 2 wanaoanzisha vituo vya mafuta vijijini, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe yaliyomo limeandika IEBC yafikiria kwa hakiki nusu kura, Odinga aonekana kuongoza, habari inaendelea katika ukurasa wa 19 wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye habari za michezo na burudani, ukurasa wa mbele wa gazeti hili umeandika wachezaji 7 EPL wanaolipwa fedha nyingi zaidi 2022 2023, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Huku gazeti hili likiandika Nabi aing'ata sikio Simba kwa Zoran, na habari inaendelea katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru mikononi mwangu lenyewe habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni Rais Samia atoa tahadhari TARURA, aiagiza kuwapa miradi wakandarasi wenye uwezo wa kuepuka madalali, au taka wakala huo kuanika orodha ya wakandarasi wote walioharibu miradi. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika aliyekaa gerezani miaka 16 afutiwa hukumu ya kifo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mpango wa Tanzania pendeni kufanya mazoezi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mabodi asema kadi ya elektroniki isinyime haki za wagombea CCM. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika michezo kilichoibeba Yanga, habari katika ukurasa wa 16. Ligi kuu bara kutimka leo, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wapuzeni wanaopotosha sensa Hemedi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Samia tutazikabili changamoto za usafiri, habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Wananchi wahimizwa kujiunga bima ya afya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika tumpe nafasi Dr. Mwinyi, Balozi Seif. Lakini pia gazeti hili limeandika vijana 240 kuwezeshwa kujiajiri sekta ya mifugo, habari katika ukurasa wa 3. Naibu waziri awauma sikio wa kandarasi wa barabara, habari katika ukurasa wa 4. Dr. Mabula aonya viongozi ugawaji ardhi, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia gazeti hili limeandika mafuriko ya watu 50 nchini Sudan, habari ni katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni chuo cha jeshi la uhamiaji kuzinduliwa Tanga leo. Rais Samia atafunga mafunzo ya wanajeshi wapya zaidi ya 118. Alikatisha ziara mkoani Tanga akiwa makamu wa rais, na jana amefanya ziara ya kwanza tangu awe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika meli ya kijeshi ya Marekani yatia nanga bandari ya Dar es Salaam. Habari katika ukurasa wa 4. Ni USS Hershel Williams itakayoonyesha masuala mbalimbali ya kijeshi na kijamii kwa siku 3. Habari ni katika ukurasa wa 4. Mwenge wazindua miradi ya zaidi ya bilioni 1 Ikungi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bandari kavu ya Kwala kuitajirisha Chalinze DC Bagamoyo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tunapata fursa ya kutazama habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Aziz Ki Balaa, mnyama alifia hapa, Nabi afanya maajabu dakika 15 tu, afunguka azaliwa upya, mastaa wa Oganoti. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Zoran awatuliza Simba Sports Club, Dejan akosolewa, Okwa aomba radhi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Toleo maalum ligi kuu bara linapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Minziro azua utata Geita, habari katika ukurasa wa 3. Azamka ilinoga Chamazi. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika tetesi za usajili Ulaya, hadithi ya roho juu, vita yaanza. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Ninalo gazeti Champion Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele, kisa kuifunga Simba mastaa Yanga wamwagiwa milioni 400, Jangwani wachekelea Mayele Aziz Ki wagawana minoti. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Simba waukubali mziki wa Aziz Ki, kocha Zoran anasema jamaa anajua sana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele Bado ligi kuu bara FA, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Heroes tumeonyesha Simba ubora wa Yanga Sports Club ulivyo. Lakini pia gazeti hili limeandika striker mzungu wa Simba kazi anayo, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Zoran, mabeki walifanya makosa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo ameandika ukurasa wa mbele wa gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Champion linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatatu leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.